الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل السادس رحمة العيال، Kuwaonea huruma watoto. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى katika hadithi ya Anas رضي الله عنه وأرضاه قال: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس رضي الله عنه سما sijamuona yoyote aliyekuwa na huruma na watoto kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili la kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora si katika jambo hili peke yake, bali katika kila sifa nzuri iliyokamilika ya binadamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora kabisa. Bimaana huwezi kutaja sifa yoyote nzuri anayotakikana mwanadamu kuwa nayo isipokuwa yeye utamuona ndiye kiongozi. Ukizungumzia ukarimu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akrama an-nas, kama alivyosema Ibn Abbas, ndiye mkarimu kuliko watu wote. Ukizungumzia shajaa utakuta hadith kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashja'a an-nas, hakuna mfano wake katika ushujaa. Zungumzia tabia yote. Sasa ukija katika huruma kwa watoto, Anas asema ma raaitu ahadan kana arhama bil iyali min an-nabiy sallallahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijaona mtu aliyekuwa na huruma na watoto kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال كان إبراهيم مسترضعا له في عوالي المدينة. Ibrahim ambaye ni kijana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miezi 16 takriban, miezi 10 na mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaliza miaka miwili. Alikuwa ana yule anayemnyonyesha katika sehemu za Awali al-Madina, mpaka leo ajulikana Awali al-Madina, mtaa huu. فكان ينطلق ونحن معه فيدخل البيت وإنه ليدخن. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwenda kumwangalia mtoto wake. Anas asema na sisi tuko pamoja naye. Aingia katika ile nyumba na nyumba ilikuwa imejaa moshi. Kwa nini? Wakana dhiruhu qainan, kwa sababu yule baba ambaye atakuwa ni baba yake Ibrahim min ar-radha'a, ambaye mke wake ndiye alikuwa akifanya nini, akimnyonyesha Ibrahim, yule mume alikuwa ni Qainan ay haddadan, mfua chuma. Kwa bila shaka ndani ya nyumba yake atakuwa fanya nini? Atumia moto, sio? Kwa akitumia moto kutakuwa na moshi. Fayakhudhuhu fayuqabbiluhu thumma yarji'u, enda mpaka huko Mtume sallam, aende akamchukue mtoto wake ambusu, akae naye kidogo, kisha arudi zake Madina. Bas kwa ajili ya hilo alayhi salatu wassalam. Kaenda mpaka kule kwa ajili ya mtoto wake amchukue ambusu, kisha arudi zake. Qala Amr falamma tuwfiya Ibrahim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipofariki Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Ibrahim ibni wa innahu mata fi thadi, Ibrahim ni mtoto wangu na alikufa akiwa bado anyonya, bimaana hakutimiza miaka miwili. Wa inna lahu ladhiraini tukammilani radha'ahu fil janna. Dhiraini ay murdhi'aini, na hakika yeye ana wanyonyeshaji wawili Allah amempa badala ya yule mmoja, watakaokamilisha yale miezi yaliyobakia kumnyonyesha mpaka miaka miwili ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna dalili na faida nzuri kuwa mu'min akiondoka duniani moja kwa moja roho yake enda wapi? Enda kustarehe peponi, enda kustarehe peponi. Roho za waumini ziko peponi na wakutana pamoja na wale waliotangulia huko nyuma. Na ndio maana tusema antum sabiqun wa inna insha Allah bikum lalahiqun. Kuna maisha ya barzakh, kuna maisha ya barzakh, na katika yale ambayo yako katika barzakh ni kuwa roho za waumini ziko katika pepo za starehe kule, na roho za watu waovu zaadhibiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema raaitu Amr ibn Luhay fi an-nar, maana yuko motoni tayari, roho yake yaadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, wal billah. Kama vile waumini pia waneemeshwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna anayejua uhakika wa uhai huu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutazungumza kwa kadri ya vile adilla zilivyoeleza, si zaidi ya vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tuona mfano, kumbe kuna mpaka wanyonyeshaji ndani ya pepo watakaomnyonyesha nani? Ibrahim, kijana wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mpaka atimize miaka miwili kule ndani ya pepo. Kwa si anaondoka duniani watu kaona enda kupata tabu, do ashakufa bwana, sasa itakuwaje? Mtume sana wasema mustarihun wa mustarahun minhu. Kuna yule ambaye anapoondoka duniani ameondoka kwenye jumba la dhiki, amekwenda kupumzika. Huyu yule ambaye alijisukuma katika kufanya amal hapa duniani, akajibidisha katika kufanya amal katika huu umri mfupi wa maisha ya dunia, kaingia kwenye barzakh akastarehe miaka ambayo Allah atakadiria kustarehe, na kesho akhira watu watakapofufuliwa pia ataingia katika pepo kwa roho yake na mwili wake ndani ya pepo, akastarehe kule, khalidina fiha abada, watakaa huko milele. Sallallahu ja'alna min ahli aljanna. Na hili neno dhi'r latumika katika upande wa wanaume na wanawake. Ndio hapo kusema wakana dhi'ruhu qainan, na hapa sema nini?
La dhi'raini, neno lile lile latumika kwa upande wa dhakar, mudhakkar na pia muannath. Wa dhi'raini ay murdi'ataini, murdi'ataini, مش murdi'ain, murdi'ataini. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: هما ريحانتاي من الدنيا. رواه البخاري أي الحسن والحسين رضي الله عنهما. ريحانة ni kama ua, bali ni ua zahra. Na hii ni kuonyesha kuwa mtoto akiwa waheri ni pumbao kwa yule mzazi wake, ni raha. Kama vile mtu anaponusa ua huhisi harufu nzuri, akasikia raha katika moyo wake kwa ile harufu nzuri. Kadhalika mtoto akiwa mwema, akiwa waheri, yule mzazi hupata raha katika moyo wake na utulivu katika moyo wake. Na wengine wakasema imetumika hili neno kwa sababu mtoto mdogo yule mzazi humbusu akanusa harufu yake nzuri, yani yashum alwalad, ndio maana akaitwa nini, raihana. Na hii hadithi ina sababu Ibn Umar kuitaja. Alikuja bwana mmoja kutoka Iraq na watu wamuuliza Ibn Umar maswali. Akauliza akasema, watu wa Iraq wakuuliza, yasalunaka hal yajuzu qatla adh-dhubabi fi al-haram au hal yajuzu an aqtula adh-dhubaba wa ana muhrim, yafaa mimi kuua nzi niko katika ihram au nikiwa haram yafaa kuua nzi? Ibn Umar akamwangalia akasema, watu wa ajabu mlioje nyinyi watu wa Iraq, tasaluna an qatl adh-dhubabi وقد قتلتم حفيد النبي صلى الله عليه وسلم الحسين. Nyinyi hivi muulizia kuhusu kuua nzi, maneno kama haya, damu ya nzi, na mmemwaga damu ya mjukuu wa Mtume sallama kwenu Iraq kule. Na hii kuonesha nini? Yule mtu alikuwa yuwauliza tanattuan na ghuluwan, huku mwafanya ovu kubwa la kumuua al-Hussein radhiallahu anhu wa ardhah, ambaye ni mjukuu wake Mtume sallam, na huku mwajifanya wacha Mungu eti muulizia kuhusu nzi. Kama mtu ajepa milioni 1 kisha uliza, yafaa mimi nikiwa ofisini kuchukua karatasi ile ofisi ile, nafaa nikitoka nayo itakuwa yafaa? Wewe mwivi unaiba mamilioni, waulizia karatasi. Sasa waambia nyinyi mmemuua mjukuu wa Mtume sallam, wauliza kuhusu nzi wewe. Na mimi mmemsikia Mtume sallam akisema huma raihanataya min ad-dunya, kisha akaitajia hadithi, yani kutaja fadhila nani ya al-Hasan wal Hussein, kwa Mtume sallam alikuwa pumbao la macho yake ni al-Hasan wal Hussein, kisha mimi mmoja kumuua. Mbona pale hamkufikiria kuwa mfanya jambo ovu mkaulizia yafaa kumuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwamuua mtu katika Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume sallam, at-Taqiyul Bar radhiyallahu anhu wa ardhah, mwamuua kwa dhulma na udwan, na kisha alafu moja kutuuliza sisi nzi yafaa kuua. Sema swali gani? Kuna watu wako namna hiyo, afanya jambo kubwa yeye baya, haulizii lile lengine ambalo hata halimo kabisa, sheria imesamehe hilo jambo, ndio ajifanya ana uchamungu wa uongo tu, si mkweli katika hilo. Kama hawa watu wa Iraq wangelikuwa ni wakweli hawa, wasingemuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Ibn Umar akawa azungumzia maneno haya. Wa qawlu al-a'rabi tuqabbiluna as-sibyan fama nuqabbiluhum, huko nyuma tulisoma hiyo hadithi, nyinyi mnawabusu watoto, sisi kule hatubusu watoto. Qalahu mustaghriban muta'ajjiban lamma ra'a an-nasa yuqabbiluna sibyanahum, alisema haya maneno kwa kustaajabu yule bwana, hauna jambo geni. Alipoona watu pale Madina wawabusu watoto wao, ah, hivi nyinyi mwabusu watoto?
Fasala hadha sual, kauliza swali hili. Fahuwa hasaba fahmi amrun ajibun gharibun la yuf'al. Kwa ufahamu wake ilikuwa ni jambo la ajabu, ili jambo geni halifanywi hivi. Thumma akhbara an nafsihi wa an dhawihi faqal, kisha akajieleza nafsi yake yeye na jamaa zake akasema, fama nuqabbiluhum, sisi bwana hatuwabusu wale watoto, wala hatuwabusu watoto. Ay annana a'tadna alla nuqabbila as-sibyan, tumezoea kule kwetu hatuwabusu watoto. Yafaluna dhalika anafatan, kwa kibri tu wafanye hivyo. Yani waona yeye ni arfa kuliko mtu mzima, mimi mwanamume na mbusu mtoto vipi sasa? Kama yuwaona ni kujishukisha nini? Kujishukisha daraja. Fanya hivyo kwa kibri tu. Kaannahum yarawna anna taqbila as-sibyan la yaliqu bimaqamihim wa anna fihi intiqasan liqadrihim, aona kama ambaye kuwabusu watoto ni kujishukisha hadhi na hailingani na wao na cheo chao. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akamwambia, awa amliku an naza'a Allahu min qalbika ar-rahma, ay la amliku daf'a dhalika anka, mimi similiki kuzuia jambo hilo kwako katika moyo wako. فإذا كان الله عز وجل قدر أن الرحمة منزوعة من قلبك فلا أملك دفع ذلك فالأمر لله من قبل ومن بعد. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria huruma imeondoka katika moyo wako wewe, mimi siwezi kumiliki kuzuia jambo hilo kwako, kwa sababu amri yote iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla na baada. وهذا فيه بيان شناعة هذا الأمر الذي أخبر به هذا الرجل عن نفسه وعن قومه. Na hapa tupata faida ya ubaya na uovu wa hili jambo ambalo huyu bwana amejieleza nalo yeye na jamaa zake. Wa annahu yatanafa ma'a ar-rahmati allati yanbaghi an takuna fi al-qulubi tujaha as-sighar. Kwa hili jambo laenda kinyume na ule huruma ambao mtu atakikana awe nao juu ya watoto wadogo. Jamaa bwana hana huruma kabisa. Utaona mbele hapa katika hadithi al-Aqra' ibn Habis, yeye asema na watoto 10 hajambusu hata mmoja hata siku moja. Wewe wafikiria yule mtoto atakulia vipi? Yani haonewi huruma. Ndio maana mnakuta watoto wengine makatili, wewe hawana huruma shekhi. Kumbe huko alikotoka huko pigwa kweli kweli. Unaweza kumwona mtu katili ana roho ngumu. Ndio utaona sasa kuna baadhi ya jamii wako hivi, hawana huruma na wale watoto. Hakuna mzazi mmoja, mfano nilikuwa nikisomesha mahali, wale watoto wake wakanishinda kitambo. Tukamwita pale tukamwambia hawa watoto wanshinda, maana sisi njia ya kupiga piga hatutumii, lakini hawa hata ukawapiga marungu pia, wacha kuwachapa na kikoto, ukawapiga marungu pia, hawa hawasuluhiki, wameshinda. Walimu wameshindwa na wao kabisa. Akanambia, wajua atakamtumia nyinyi njia za kuadhibu bwana. Hebu fikiria mzazi akwambie, ehe, wewe watumia njia gani? Asema mimi kule nyumbani naweka ndoo ya maji, kisha namshika kichwa natia ndani ya maji hivi mpaka zibe pumzi hivi, kisha natoa. Hivyo ndo unavyoadhibu eh. Basi kwa hisani zako wachukue watoto wako wote nenda nao huku hatuwezi kufika. Kwani wapi hapa? Yani ikiwa mzazi awalea watoto wake namna hiyo, wale watoto watakuwa vipi? Wallahi yule mtoto atakuwa mkubwa hajui kusema pole kwa mwenzake, hata akakosea vipi hajui kumwambia mwenzake nini, pole mmekukosea. Au mwenzake akamkosea akamwambia nisamehe, hajui kusamehe. Wallahi nawapia, mimi najua watu hajui kitu cha kusamehe. Yani akikosewa harudi nyuma. Basi ndugu yako kuomba msamaha, sitaki, simsamehe, na harudi. Qasi, yani na Muislamu huyo, qalbuhu qasi.
Mtu ajali. Wako vijana wako namna hii. Mwenzako ankosea kuomba msamaha, sitaki. Siku ya pili uona mara toshachomana visu. Dunga kisu. Sikia huko. Jamaa wamedungana visu. Nini? Kumbe alimkosea akamwomba msamaha, hakumsamehe. Baada ya hapo alirudi tena akamchoma na visu ile ndugu yake. Sababu nini? Sababu hata sikufikia huko. Ankula mayai yake. Si ndio sababu wanamuua mwenzako bwana. Lakini haya ukiangalia makini yana asili yake kule nyuma. Mzazi ukimlea mtoto wako bila ya kumuonea huruma, wallahi atakuwa yule mtoto hana huruma na watu. Hana kabisa huruma. Kabisa. Kwa hiyo kuna hasara hapa kubwa waipata. Na hili jambo mwanzo ni ovu, kutomhurumia yule mtoto. Ndio hapa akataja. Yaenda kinyume na ule huruma ambao watakikana uwe katika moyo wa mzazi juu ya mtoto wake mdogo. Wewe mtoto akikosea tu piga kichwa, piga makofi, fanya nini, kanyaga yeye. Kuna mmoja ananiambia mimi mpaka kichwa namkanyaga hivi. Namkanyaga na kichwa, mguu wangu nauweka kwenye sura yake na kanyaga yeye. Alafu ndio ushinda World Cup, sio? Ndio nini, umpata faida gani? We mtoto wampiga namna hiyo wapata faida gani? Sasa kuna jamii zingine pia ndugu zetu hapa, huendi we bila kupigwa makonde we. Piga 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 nini baba we? Sisi hatuendi bila hivi. Mwaweza kwenda. Kwa sababu wewe umelelewa hivyo, wataka pia kulea hivyo. Makosa yale yaliyofanywa na mzazi wako usiyafanye wewe. Usifanye hivyo. Kwani nyinyi binadamu wa aina gani tofauti na wengine? Watu wote wako sawa tu binadamu. Lakini yale malezi unaombea nayo mtoto, chunga. Na ndio maana tuhimiza sana hata upande mwalimu kama baba. Mwalimu kama baba. Pia upande wa mwalimu usiwe na kaswa. Mtoto yoja kuanza kusoma kwako pale Qur'ani mfano, kikoto mwanzo chashikwa mkononi. Sasa hajaanza kusoma shekhe. Wallahi hii yatumika kwenye vyuo vingine, hata makhurafi utaona sana wao kikoto maana yake keshi. Maana kishikwa hivi. Akikosea twa maungo hivi. Mwana mtoto anketi kama jamaa hii makosa hivi. Ni kama yatarabasu bihi, yuwatamani yule mtoto akosee ili ateremshe kile kikoto. Akosea tena teremsha ya pili. Yani yule mtoto aweza kusoma tabbat yada abi lahabin wa tab hapo hapo tu. Akimaliza ile sura amekula kama hadi ya zina. Subhanallah. Yani vile vikoto alivyokula utafikiri amesimamishwa hadi. Na kuna walimu, mimi nasoma zamani nakumbuka tukianza kusoma tusomeshwa madrasa kama hiyo, tuanza tu kuingia. Jamaa shikwa kanzu enuliwa, kisha ile mkono yake hawajue ile kanzu hivi. Sasa maungo yake yako wazi na mikono inashikwa juu hivi kwenye ile kanzu. Kanzu si imenyanyuliwa, kisha shikwa kama fundo kule juu. Hansikilizia ile vile vikoto. Hajakunwa chai asubuhi mwalimu, utakoma. Na hamjanunua ufuta. Na njugu yuauza peni peni, hamjanunua. Kwa hivyo yajua wazi na kulala ndaa leo. Mtamkuta. Utajua kama leo ndakulala ndaa. Na tayari ana ndaa hapa. Piga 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 mpaka achoke. Amfanyaje huyu mtoto? Hajui kusoma, si kwa sababu wewe zuka. Wewe mwalimu mzuka, si utumie njia nzuri ya kumfundisha mtoto. Sasa ukimchapa ndo akili yake itapanuka. Hii akili ya kutoka wapi ya baadhi ya walimu? Wewe waona ukimchapa mtoto kwa sababu hajui kusoma. Wajua nichapie mtoto amefanya makosa fulani, ameiba sijui kitu fulani, amempiga mwenzake, amfanya nini? Ati mtoto achapa hajui kusoma. Sasa ili kosa gani? Hebu nisaidieni. Na hapa pia kuna walimu. Kuna mtu kweli kosa ati kwa sababu hajui kusoma, nkosa hilo. Hajui kusoma ni afanye nini? Asomeshwe. Hajui kusoma, wewe msomeshe. Hashiki, labda kichwa chake kizito, tufanyeje sasa? Mpige rungu. Ukipiga rungu akili yake itakuwa nzuri, sio? Omar karibu. Na mmoja katika walimu wa Qur'an. Sio?
Sijui kule kwako watandika nini? Ha? Utandiki sana. Huyo aitwa Omar Tajwid ndio huyo. Kimsikia. Akaribisha sana. Tajwid pale imelala. Akaribisha Sheikh Omar. Karibu sana. Tayib. Mwanafunzi wa Ali Bendera bwana. Msimuone vile mashallah. Tafadhali. Ajabu leo ametokea siku ya kwanza namuona baada ya miaka mingapi? 4.5. Kabla miaka 4.5 tunaonana. Tafadhali ya nafurahi sana. Umenifanya mpaka nikate darasa. Wakaribishwa. Tayib, turudi hapa. Qala wa fihi tanbihun ila al-irtibat baina al-batin wal-dhahir. Na hapa kuna tanbih ya mafungamano baina ya dhahir na ndani ya moyo. Kivipi? Asema ar-rahma wal-qibla. Angalia rahma iko wapi? Iko ndani ya moyo. Na kumbusu yule mtoto ni kitendo dhahir, sio? Falamma qala ar-rajul fama nuqabbiluhum hadha adh-dhahir min amalihim, sisi hatuwabusu watoto. Hii ndio dhahiri ya vitendo vyao, kuwa wao hawabusu watoto. Wa huwa dalilun ala wujudi khalalin fil batin, na hii dhahir ni dalili ya kuwa kuna upungufu na kuna matatizo katika nini? Katika moyo ndani. Wa huwa intiza'u arrahmati min alqalbi, nao ni kutokwa na ule huruma katika moyo wake. Lianna alqiblata lis-saghiri nabi'atun 'ani arrahmati lahu allati fi alqalb, kwa sababu kumbusu mtoto mdogo kwatokamana na ule huruma unapomuona yule mtoto wa wanao katika moyo wako, ule huruma wako ule umekupelekea wewe mpaka ukamshika yule mtoto mdogo ukambusu. ومن كان يصف نفسه بأنه لا يقبل صبيانه أنفة, na yule ambaye ajieleza nafsi yake na kujisifu kuwa yeye hawabusu watoto kwa kibri tu, fahadha dalilun ala anna arrahmata manzu'atun min qalbihi, hii ni dalili bana kuwa ule huruma ule umetolewa katika moyo wake. Liannaha law wujidat fi qalbihi wujidat atharuha, sababu lau kama ule huruma ungelikuwepo katika moyo wake basi na athari yake pia ingefanya nini? Ingelionekana. Wa fil hadithi isharatun ila ma dalla alayhi qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na katika hii hadithi kuna ishara kwa kile ambacho tumeelekezwa katika hadithi ya Mtume sallam, ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalbu, muttafaqun alayhi. Hii hadithi Mtume sallam aeleza pande la nyama ambalo likitengenea mwili mzima utatengenea, na likiharibika mwili mzima utaharibika. Pande lenyewe ni lipi? Ni moyo. Ule moyo ukitengenezeka basi biidhnillahi taala kila kiungo kitatengenezeka. Na ndio maana utaona uongo wa wale wanaosema nini, akiambiwa jambo la kheri alifanye na kukatazwa jambo ovu wasema attaqwa hahuna, ati atumie ile hadithi attaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Kama ingelikuwepo taqwa hapa, athari yake ingefanya nini? Ingeonekana. We ni mrongo, we ni mrongo. Kama takwa kweli ingelikuwepo ndani ya moyo, basi vitendo vyako vingelikuwa vya kheri, lakini hakuna uchamungu katika moyo, ndio maana vitendo vyako vikawa viovu. Falbatinu idha salah, huku ndani kukitengenea, birahmati, kwa huruma, washafaqati, na upole, walhanan, na kuwa na huruma, walatf, wujidat atharuhu, ule upole ukiwepo basi athari yake itaonekana. Wa min hadhihi al-athar taqbilu al-mar'i li sibyanihi, katika athari yake ni kule mtu kuwabusu watoto wake. Wa mithlu hadha, mfano wa hili tukio tulitaja qissa al-Aqra' bin Habis عندما رأى النبي صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن رضي الله عنه فقال بالمناسبة Al-Aqra' bin Habis رضي الله عنه hapa mwanzo alikuwa ni bedui, amekuja akasilimu, wa hasuna islamu radhiallahu anhu, Alikuja akamuona mwanzo mwanzo Uislamu wake, amuona Mtume sallama ambusu nani? Ambusu al-Hasan radhiyallahu anhu. Kwa munasaba huo akasema inna li 10 min alwalad ma qabbaltu wahidan minhum, mimi nina watoto 10 bwana, sijawahi kumbusu hata mmoja. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama akamwambia innahu man la yarham la yurham, ay idha lam yakun fi qalbi almar'i rahmatun bisibyanihi faljaza'u min jinsi al'amal. Ikiwa mtu hana huruma kwa watoto wake, basi pia hatapata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu malipo ni kulingana na matendo yako. Kisha akatoa mfano mzuri akasema, ولنتأمل في هذا المقام لندرك عظم شأن الرحمة في مقام التربية والتأديب. Na hiyo sehemu naomba nije niieleze insha Allah, kwa sababu ina faida muhimu sana, faida ya ulezi. Na nikizungumzia ulezi, naomba akili zetu zisiende kwa wazazi peke yake. Kesho wengi wetu tutakuja kuwa walimu. Wewe kama mwalimu ni mlezi. Ukisikia faida kama hizi sikiliza makini. Ama walimu ni wengi, lakini walezi ni wachache sana. Kweli naambieni. Walimu yani mtu ambaye amesoma tu kisha kufikisha ile maalumat, au wako wengi, lakini walezi ni wachache sana. Kumpata mwalimu mlezi wallahi ni neema kubwa sana. Mwalimu ambaye atakaa chini akulea wewe. Kuna tofauti baina ya mwalimu na mwalimu mlezi. Yule mlezi ufundishaji wake uko tofauti kabisa, na athari yake kwa wale wanafunzi ni tofauti kabisa. Upande mwingine wana mwalimu yeye ataka tu afikishe kila anachokisomesha kieleweke, basi kushinde zake. Hana haja na ulezi. Wale wanafunzi waelewa, waleleka vizuri, wako katika mstari wa sawa sawa, katika ibada zao wako sawa, hana haja nayo. Muhimu yeye imeeleweka, imeeleweka, salamu alaykum wa alaykum salam, ma salam. Sasa hivi si sawa. Wewe mwalimu ni kama mzazi kwa yule mtoto, lazima umhisi, uwe utamlea. Kwa hiyo haya nitakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.